Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MWK TV ambayo unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube? Tumerudi tena kwa mara nyingine kwenye swala la burudani. Mpenzi mtazamaji, leo tutakwenda kumzungumzia kidogo huyo msanii ambaye anaitwa Kusah. Kusah ni msanii ambaye anatoka hapo Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, anajihusisha na masuala ya music, anaimba nyimbo fulani hivi za mapenzi, za maumivu ya mapenzi na mambo mengi sana, na ni msanii ambaye yupo vizuri sana kwenye masuala ya uimbaji. Ukisikia utunzi wake, ukisikia kuimba kwake, kwa kweli ni kijana ambaye yupo vizuri sana. Ni si mtu wa maskendo sana kihivo, sio msanii wa maskendo sana kihivo kama wengine tunavyowazoea, lakini Kusah ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game la music hapo Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo tutaenda kuzungumzia vitu ambavyo anaendelea kuvifanya kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu, hususan kwenye masuala ya jamii. Nikukumbushe tu kwamba Kusah ni mume wake Aunty Ezekiel ambaye sasa hivi wana watoto wawili ambao wamezaa pamoja. Za ndani kabisa, kutokana na yeye mwenyewe amesema kwamba tayari ameshamuoa na ni mke wake na haitwi tena Aunty Ezekiel, sasa hivi anaitwa Bi Rahma. Mpenzi mtazamaji, hapo ni kwa ufupi tu nimekupa maisha ya huyu Kusah na mwanamke wake Aunty Ezekiel ambaye wengi walimzoea katika jina la Mrembo Kikojozi kutokana na filamu mbalimbali ambazo aliweza kuziigiza. Huyu Aunty Ezekiel ni msanii wa music, sorry, ni msanii wa filamu. Mume ndo anafanya music, ila mwanamke ni msanii wa filamu na amefahamika sana kupitia filamu kaza wa kaza akiwa na Steven Kanumba ambaye ni marehemu kwa sasa hivi. Mpenzi mtazamaji, leo nimekuambia kwamba tutamwongelea huyu Aunty Ezekiel, bali tunaenda kumwongelea huyu mume wake ambaye anaitwa Kusah. Sasa hivi ameachia EP yake ambayo inaenda kwa jina la Bumbul Boy. Inafanya vizuri sana huko mtandao wa YouTube, ukiendelea kufuatilia utakutana na bonge za nyimbo zimejaa huko kibao za mapenzi na mambo mengine kadhalika. Mpenzi mtazamaji, kupitia EP hiyo msanii huyo aliamua kufanya jambo la kusema kwamba kile kidogo ambacho amekipata kupitia EP yake, aweza kupitia mziki wake, ataenda kukishare na wale ndugu zake, marafiki zake ambao wana maisha chini, hususan katika mji ambao wametokea na miji mingine mbalimbali. Hapa nakwenda kukusogezea video ambayo ikimuonesha Kusah akiwa nyumbani kwake na mke wake Aunty Ezekiel na watoto wake. Nikukumbushe kitu ambacho nisahau ni kwamba Kusah amezaa watoto wawili na Aunty Ezekiel, lakini Aunty Ezekiel alikutaniwa na mtoto mmoja ambaye alimzaa na Mose Iyobo, anaitwa Kuki. Na ukitazama kwenye hiyo video hapo utamuona Kuki akiwa na Kusah wakiendelea kuandaa mchele na mambo mengine kadhalika, huku wakiendelea kupika pilau. Jamani, Aunty toka amekuwa na mwanaume, ukitizama vizuri ametulia kwa kweli. Ametulia kabisa kama vile mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa. Wanapika kwa pamoja, wanaandaa chakula, wanaweka kwenye maboksi huku wanaenda kugawa. Jamani, kama mnavyoona hapo, kila kitu kiko sawa, chakula kipo tayari, wanakipeleka mtaani kugawia ndugu jamaa na marafiki. Sio kwamba eti ni mayatima tu aiza wajane tu, hapana, amegawa kwa watu wote. Kama unavyoona hapo kijiweni, anawapa wana, wazee, vijana barabarani, bodaboda, watu wengine ambao wanajishughulisha na kazi za kawaida tu sana, anawapa chakula kina mama kama hivyo. Mama anashukuru sana kama hivyo unavyoona, na kuwapelekea wale mama ambao wanashinda juani wakifanya kazi ngumu ngumu. Unajikuta kuna mama anaweza kufanya kazi toka asubuhi mpaka jioni, lakini anakosa chakula, ila anakuwa anawapelekea kama hivyo maji ya kunywa ya chupa kama mnavyoona, mpenzi mtazamaji. Mambo ni kama hivyo kutoka kwa Kusah ambaye ni msanii. Sio kila msanii anafanya jambo kama hili, na kila msanii ana njia yake ya kuitangaza EP yake, lakini yeye aliamua aje na stali hii ya kuwagawia ndugu jamaa na marafiki chakula kwa kipato kidogo ambacho amejaliwa yeye kama yeye. Huyo ni kwa ufupi tu kupitia video ambayo nimekuonyesha na kitu ambacho amekifanya Kusah, na alikifanya ilikuwa siku hiyo ya sikukuu yani ukumbukumbu ya kifo cha Nyerere, wenyewe wanaita Nyerere Day, niseme hivyo. Mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia MWK TV, bado tunaendelea kukupa kifupi tu cha Kusah na maisha yake hususan nje na music. Msanii huyu pia ukiachana na hicho alichokifanya cha kuwapa ndugu jamaa na marafiki chakula na mambo mengine, lakini tutaongelea kidogo kuhusu maisha yake kidogo ya hapo nyuma, ambapo kipindi hajakuwa msanii alikuwa na rafiki yake fulani hivi ambaye anaitwa Ally. Kama mnavyoona video hapo nimekusogezea.
Ali. Kusa tena. Vipi rafiki yangu? Kuja kuandaa nyimbo zangu hizi.
Mambo.
Poa, vipi ya siku nyingi?
Poa bwana, niambie.
Tunaendeleaje hapa? Mbona hujakaa kwenye kiti chako sasa?
Huyu jamaa ni mlemavu, ni mlemavu kama mnavyoona, lakini Kusah alikomaa sana na huyu jamaa kipindi hicho, yani walikuwa pamoja, walicheza pamoja, walienjoy maisha ya umaskini kwa pamoja. Lakini jamaa alipokuja Dar es Salaam akatoboa, akapata maisha, akakumbuka kwamba nilikuwa na rafiki yangu, acha leo nimpitie basi leo. Sio leo lakini ni mwaka jana alienda kumtafuta rafiki yake anaitwa Ally, akaenda kumwangalia, akaongea naye mambo mengi. Ally alipiga naye story, alimwambia matatizo yake, mambo mengi kibao, lakini Kusah akamwahidi kwamba atamsaidia kwa kile kidogo ambacho atakachojaliwa. Na Kusah alirudi Dar es Salaam na mwaka huu alijitahidi kwenda kumtembelea kwa mara nyingine tena, akamnunulia kibeskeli kile cha walemavu kama mnavyokiona hapo, amemkabidhi na Ally amefurahi vya kutosha sana. Hakuishia hapo, amepambana mpaka kufanya michango na kuweza kumnunulia kiwanja. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo, migomba migomba nini kuna maza. Hicho ni kiwanja cha Bwana Ally ambacho Kusah amemnunulia. Kiwanja kimenunuliwa kama hivyo kwa ajili ya Ally. Na Kusah hakuishia hapo, baada ya kutoka huko alikuja kushare na mashabiki zake message kupitia mtandao wa Instagram na kuomba walimwengu ya kuwa wamsupport, kusema kwamba Ally apate nyumba hapo na apate japo mtaji kidogo ambapo anaweza kuiendeleza familia yake, kwa sababu kama mnavyoona Ally ni mwanaume jamani, na kama mwanaume ana jukumu la kuwa na familia, anatakiwa aoe awe na watoto. Sasa ataishije? Anatakiwa na mtaji kidogo ambao utakuja kumuendeleza na familia yake pindi atakapopata mke ambaye ataishi naye, sababu alisema hata akipata chumba na sebule itakuwa inasaidia sana. Huyo ndio Kusah baada ya kumkumbuka rafiki yake. Huu ni upendo jamani, kwa sababu siku zote tunaambiwa yule ambao ulicheza naye kwenye umaskini ukishapata jitahidi umkumbuke. Mimi nahisi ingekuwa ni vijana wengine, hasa huyo ambaye unanitizama hapo sasa hivi, kwa kuwa rafiki yako ni mlemavu kama Bwana Ally, sidhani kama ungerudi tena kwenda kumsaidia, aidha kwenda kumwangalia, ungesema habari zake zimeisha. Lakini Kusah amefanya hivyo, kitu ambacho kimeugusa mioyo ya mashabiki wengi wanaofuatilia muziki na baadhi ya Watanzania ambao wamesema watamsupport na chochote ili kuangalia kama Ally anaweza akapata mtaji na nyumba. Mpenzi mtazamaji, ndio hivyo kuhusu Kusah. Mimi naweza nikasema tu kwa kumalizia, mpenzi mtazamaji, ni kwamba kila msanii ana maisha yake na kila msanii anajua anavyopata pesa yake na kila msanii anajua jinsi gani atavyopanga maisha yake. Kuna wale wanapata hela wanashare na marafiki zao, mashabiki na familia zao, ndugu zao, na kuna wale wanaopata wanajijali wenyewe na madem zao. Hivyo kila mtu anakuwa anajua afanye nini, lakini kwa Kusah yeye aliamua kufanya hivyo yeye kama yeye, na EP yake inaendelea kunguruma huko YouTube, unaweza kwenda kuifuatilia ukihitaji. Mpenzi mtazamaji, hayo ni machache kuhusu Kusah. Kama una chochote ambacho unaweza kushare na sisi, unaweza kushuka hapo kwenye ujumbe wa comment, uka comment chochote. Wewe kama kijana, kama unaona kazi yako, hebu jaribu kufikiria una miaka mingapi toka umetoka nyumbani kwenu. Rudi hata siku moja uende ukafurahi, ukaenjoy na marafiki zako. Yule ambaye unajua unamshinda kipato, ujaribu kumshika mkono ili aweze kufika mbali. Share na sisi chochote hapo kwenye ujumbe wa comment, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wengine wapate habari zetu kwa wakati. Mimi ni mtangazaji wako Lady Sapna La Martin.
Kweli kweli kweli.